Amerudi nyumbani. Welcome back, Jimenez.
Ba, welcome home.
Ambiwa tusaidie turudi ligi again.
Walimrudisha
From Fulham back to Wotoyo. Ah, hiyo ni kali.
Tuotoyo.
Hiyo ni kali. Wanafaa warudishe San Nuno Espirito Santos.
Bana, niliona pia alichagua manager, kuna manager mwingine pia, manager fulani, sidhani ni mse fulani tu.
Mse familia. That's crazy.
Na pia walishikanga trip ya back a while back.
Mi ningependa nikuwe naona ads za America though.
Nini magame?
Ads.
Oh, hizi
Hizi ads za DS jo.
oh, wangebadilisha hadi watupige
Watumie tu za huko. Turushie hizo za CBS manze. Fair is fair. Sasa mi niko hapa nimetulia naoneshwa Jao akiwa amepiga blue.
akiuza Predator.
Fire Jao auzie wa Nigeria Predator. Sombe the lion.
But acha niseme hiyo anauza ni mambo ya kubet.
Pride like a lion.
Ah, Chelsea.
Predator.
Bana, niko sure sahi za US wanazipiga.
Hey, mzee, unadhani ad tunanyonya hapo man, tuko all in. We are hooked. Ile design ya fish.
This time wanazipiga, wanazipiga.
Imetokea hapa tuko hooked. Hey. Ujue US wamepika ad. Half time hamjaonyeshwa stadium venye inakaa fiti. Aje.
The Mercedes Benz Stadium mtaonyeshwa.
Ah. Hamjaona engine.
Wanaenda kuzipika hizi nini hii itaona ads, wanaenda kupika hizo channels zao.
Horsepower. By that, kama kuna ads fiti fiti hizo za US, tutatafutana na link. You have to lock in some of the links. So guys, I think ndo gengeng yetu ya suti iko kazi.
Iko kazi ituchambulie.
Anasema man tumetokea. Hii suti iko mpigwa neat.
Iko wapi jezi? Ama ni ya green kama SA.
Ndio nashangaa man, kwani jezi za SA ziliisha? Ama jezi ni expect kuliko suti. So guys,
Jezi, jezi ni expert.
Ni commentator ako hapa man, tuna dis bana guys. Anakaa ni kama yeye ni wa South Africa na ako nyuma amevua jezi.
Ama iko ndani, hakuna hawezi vaa ndani ya suti.
Unaona nyonga penye imepigwa man, hata kuna breathing space ya kusema "Ooh."
Shout out to the World Cup. Si tunangoja.
Ah, huyu John Terry ako South Africa.
Ai.
Wacha.
We have a live guest.
Super Sport Studios.
We have a live guest.
Ma ndio maana walikuwa wanatuonyesha Jao. So guys, John Terry is in the house manze. Cheki shot.
Shout out to Kui Nina Nones, Quiñones.
Cheki kamba ra.
Sema hata sitafuti Jimenez.
Hiyo.
Ah, hakuna cha kutafuta Jimenez.
Anafunga timu ya Motherland. Unajua Subways kama huyo anafaa kuwa anasemaga anataka kuja kutembea Motherland.
Yeah, he's
Mpiga timu ya Motherland ni kama hatuna connection.
bana na usikii country yake iko huku. Hiyo nayo definitely. Motherland yake
Ah, si ai. Ni kama Mchina kwambie hakuna hajatoka China. Wachina wote wametoka China guys.
ametoka hiyo side. So pia yeye walai walai.
Anapigishia Motherland. Inaweza kuwa mzae wake ndio ametoka South Africa.
Shout out to Quiñones.
Amepiga kamba hiyo. Hiyo ni shot mzee. Huyo goalkeeper angeshika hiyo angekuwa brilliant very early in the match.
Alipiga na yeye ameipiga.
Mawe ndio maana anatugongeshea chuma tuna panic. Ati yes ever.
Eh, what a goal, what a goal.
Eh?
First goal of the 2026 World Cup scored by Mexico. Yani between the legs of the goalkeeper Quiñones
In Mexico City.
In Mexico City. Alisema wao wataanza hata kama US of course tunaona clearly wao ndio main hosts, but we are Mexico of course wako ni hosts, so walisema wacha wao waanze.
Manze, Most of their fixtures wanafaa zichezee kwao. That is kama Mexico itacheza game nne tano, chezee kwao.
Zote zichezee.
Canada ichezee zote kwao pia.
US kwao.
Afisa US ichezee hizo zingine zote.
Juu saa mtu wa Mexico, watu wa Mexico waanze kutravel.
Hafai kutravel away.
Waanze kutravel in the knockout sasa.
Ile time yenye sasa US na Mexico zinaanza kupatana sasa. Na hiyo mnakimbia US, mnaenda mnampiga.
Bana, ni juu ni hapo tu mnasema kama ni Canada mnafika ama mna decide, kama sijui kama washa decide kama oh, round of 16 fulani iko stadium gani, so
Quick quick. Hata mingi hadi wameorganize. Hadi nimeona ile design wametengeneza. Most of the stadiums ziko close to US. Kama Vancouver nini, hizo ni zile cities ziko karibu na border ya US.
oh, za nini
I think ni juu ya kumake sure everything iko in place. Unajua juu ya Trump na nasema national security ndo hiyo.
na boda
Nasema si tutachunga the whole sport. Na hizo nasema zi side yetu tutashughulikia, nasema tutashughulikia yote.
bana.
Tutatuma troop huko Mexico City waangalie watu wetu. Kama si hivyo, we nyinyi mnashuka shuka. Unaona Trump anakuwaga hater hadi anapiga boda mzee. Unaweza piga aje boda ya wall?
Bana, wasema put a wall,
Na hiyo ni mbaya. Boda ya wall ni mbaya.
make sure you put a wall.
Kia watu wall maana boda inafaa ikuwe imaginary. Si hadi inakuwa imeandikwa an imaginary line.
But
Nataka kufanyia boda ikuwe a real physical wall. It's crazy. Donald. Nataka US na Iran zipatane.
somewhere tu in the tournament
Tuone supu.
tuwe nani ndio nani kwanza kama kuna round of 32.
Unajua kuna chances pia za Iran kubeba. Cheza ikibebea World Cup US. What? What? Kawoka anaweza shika. Anasema ah, shit, kaende.
Wasitoke nayo,
Watoki nayo.
wasitoke nayo hivyo tu.
Aendi nao mahali hivyo tu. Cheza na buli akiwa amejam. Sema kaendelei, chaishie hapo jo.
Usikie hawezi ruhusiwa, but hey, inaweza
Eh?
kuwa symbolic.
Inaweza kuwa moto mzee.
Najua wanakuanga fiti, of course wanaweza naona wanaweza piga US futa. I think wanaweza piga rahisi futa.
Na Iran wakaga ni kama wanajua kazi yao. Unajua ukikaribia karibia Europe sana pia.
Natambua football, wewe sio soka.
Na wewe unajua kamguso ni kagani. Hata hakuna football ingine unajua.
Haujaipatana na ingine, hakuna nowhere, haujaipatana na ingine.
Si kama wa Canadian wanajifanyanga hawajui.
Bedhaa Canadian wanatambua soka lakini wanatambua pia American football mbaya sana.
Ah, sawa.
Ndio maana hadi wanaita futa so sijui kama wanaitanga but wanaijua kama soka pia.
Ah, English ni hiyo moja. Wanakuwa wameuziwa culture ya Amerika mbaya. Mpaka dola hadi currency yao inaitwa dola. Sasa unaita aje dola?
Bana.
Ati kuna dola dola alafu sasa kuna Canadian dollar. Aje.
The only way Canada inaweza support England football ama football ya hii ingine ni kulipishia kufanya US wasikie vibaya.
True that.
Wanataka waonyeshe US hawatambui.
Inaweza kuwa mbaya man. Tunaweza ona kakipindi. Should be interesting, gang. So guys, we are at half time in Mexico City. The World Cup is here, gang. The first fixture, guys, is at halftime. Mexico versus South Africa. 1-0 up, guys. Amazing goal, guys, from the Mexican So guys, already we are cooking some good football. So say hi on the chat. Tell us where you're watching us from. Tell us where you're enjoying your World Cup viewing from, guys. Who are you supporting? Is your country in it? If it's not, who are you supporting? If it's in it, guys, who are you playing first? What do you think about that lineup? Who will be winning that one, guys? Tell us the score lines if you got the guts. Tukipigiwa warm up hapa na kijana Semenyo superstar. Karibu ni tete nikishangaa hiyo ni jezi ya Paris umepiga. Tukosane.
Unashangaa aje, aje, angeanza aje.
Mbele ya watu. Wewe.
Shout out to Semenyo and shout out to everyone in the chat. Alafu kuna pia mambo ya time zones.
That's what's up.
How will the time zones be affecting you?
You. That's what's up, gang. Because that one will be a major, major problem.
Nakumbuka World Cup ya 2018 ilikuwanga wapi? Oh, Russia. So ilikuwa time fiti fiti saa time ya kawaida.
Russia ilikuwa interesting. Russia, Brazil ndio ilikuwa shida.
Masaa 10.